Yes, hii ni Zoomer Online TV, ndio sehemu pekee ambayo unaweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na zile za kiburudani. Karibu sana nikujuze taarifa mbalimbali ambazo nimekuletea kwa siku hii ya leo, mtazamaji wa Zoomer Online TV. Lakini nikuombe sana wewe ambao hujasubscribe, tafadhali hakikisha unabonyeza subscribe alafu unaigusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza pia kupata taarifa zetu zote za msingi ambazo tunakuwa tunaziweka. Lakini nikushukuru sana wewe ambaye umeweza kufanya hivyo. Nikushukuru zaidi wewe ambaye umeweka comment ya kwako, na mimi moja kwa moja nitakuwa naisoma kupitia hapa Zoomer Online TV. Lakini pia maoni yako tutakuwa tunayafanyia kazi kupitia hapa hapa Zoomer Online TV. Lakini wapongeze pia wale wote ambao wameweza kujibu maswali yetu rahisi ya kimichezo ambao tumekuwa tukiwauliza hapa Zoomer Online TV na kujishindia zawadi mbalimbali. Wapo ambao tayari wamekwisha kupata zawadi zao kwa sababu walikwisha kutuma mawasiliano, lakini wapo wengine ambao tumewaomba waweze kutuma mawasiliano yao ili tuweze kuwatumia zawadi zao ziwafikie huko walipo. Endelea kufuatilia Zoomer Online TV ili uendelee kupata zawadi mbalimbali ambazo tumekuwa tukizitoa mara kwa mara kupitia hapa hapa Zoomer Online TV. Karibu sasa nikujuze taarifa ambayo nimekusogezea kwa siku ya leo, ikiwa ni tayari vilabu mbalimbali hapa nchini vimekwisha kuanza kufanya sajili za maana na za nguvu ili kuhakikisha kwamba zinasuka na kupika vikosi ambavyo vinaweza kupambana ama vikosi ambavyo vinaweza kushindana kwa msimu wa mwaka 2023 2024. Kwa upande wa vilabu vikubwa kama Simba na Yanga tayari wamekwisha kuanza kuwamendea baadhi ya wachezaji, huku wengine wakiwa wamekwisha kumalizana nao wakisubiria tu dirisha dogo, naamini dirisha kubwa liweze kufunguliwa ili waweze kuwaweka wazi, kuwatangaza pamoja na kuwaingiza kwenye mfumo wa klabu hizo. Lakini pia vilabu mbalimbali vimekuwa vikifanya hivyo. Sasa kubwa zaidi ni kuhusiana na ishu nzima ya goalkeeper wa klabu ya Wekundu Msimbazi, ikiwa ni baada ya Aishi Salum Manula kuweza kupata majeraha yaliyompelekea kuweza kufanyiwa upasuaji, hali ambayo ilielezwa na daktari kwamba huenda akakaa nje kwa miezi isiyopungua 4 akiendelea kujiuguza. Kwa hivyo klabu ya Wekundu Msimbazi kwa kulitambua na kuliona hilo, wameamua kufanya uamuzi ambao utaisaidia klabu hiyo, na ikizingatiwa pia goalkeeper namba 2 ama aliyekuwa goalkeeper namba 2 wa klabu hiyo ya Wekundu Msimbazi Beno Kakolanya tayari amekwisha kutemwa rasmi na klabu hiyo ya Wekundu Msimbazi, huku ikielezwa kwamba huenda goalkeeper huyo akatimkia katika klabu ya Singida Fountain Gate. Sasa huku Simba ikiwa inaendelea kutoa thank you ama ikiwa inaendelea kutoa asante kwa baadhi ya mastaa wake, lakini pia wanaendelea kuwasajili nyota walio wapya akiwemo mlinda mlango ambaye anasajiliwa sasa na klabu ya Wekundu Msimbazi kuweza kuchukua nafasi ya Aishi Manula kwa kipindi ambacho atakuwa anaendelea kujiuguza, huku akichukua nafasi ya Beno Kakolanya ambaye tayari amekwisha kuachana na klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi. Sasa iko hivi ni kwamba majina matatu yalipendekezwa na kocha mkuu wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Robertinho Oliveira ama Roberto Oliveira ambaye wanamuita Robertinho, na yalitajwa majina mawili pekee, huku jina moja likiwa bado limeweza kuhifadhiwa na halikuweza kuwekwa wazi kwamba ni nani na nani. Lakini pia mwanzo Zoomer Online TV tulikujuza kwamba Simba inatafuta golikipa wa kigeni baada ya Aishi Manula kuweza kupata majeraha ya nyonga iliyompelekea ama itakayomuweka nje kwa muda, huku Beno naye akitimka. Na kulikuwa na majina mezani yaliyokuwemo na tulitaja baadhi ya magolikipa hapa akiwemo Fabian Mutombora pamoja na Alfred Makum ambao wote hawa wanatokea kutokea pale Vipers, huku jina lingine likiwa linafichwa ama likiwa limefichwa likuweza kuwekwa wazi. Sasa majina hayo ni mapendekezo ya kocha huyo mkuu wa klabu ya Wekundu Msimbazi, lakini jina la tatu tuliweza kulitafuta kwamba ni goalkeeper yupi ambaye alikuwa kwenye mapendekezo, na tulikutana na jina la mtaalamu huyu ambaye anakipiga kule Piranha FC ya pale Brazil. Si mwingine huyu ni Caio Luiz Santos, ndiye golikipa ambaye anatajwa kuja kuichukua nafasi ya Aishi Salum Manula kwa kipindi ambacho atakuwa bado anauguza majeraha, lakini akichukua nafasi ya kudumu kwa upande wa Beno Kakolanya. Kako mwenye umri wa miaka 25 alizaliwa mwaka 1997 Julai 31 katika mji wa Salvador huko Brazil. Kwa sasa anachezea Piranha RS inayoshiriki ligi ya Campeonato Brasileiro Serie C ama Serie C sawa na First League hapa nchini Tanzania, akiwa ni kipa nambari 1. Kipa huyo mwenye umri ama mwenye urefu wa futi 6 na inchi 5 alikulia kwenye academy ya ES Victoria mwaka 2016 kabla ya kuitema na kwenda CSA ya Brazili. Lakini Luiz alikuwa Kipa nambari 1 wa kikosi cha timu ya taifa ya Brazil kwa wachezaji wasiozidi umri wa miaka 20, yani Brazil under 20 mwaka 2016 na 2017, akishiriki michuano mbalimbali ya kimataifa kuonyesha kwamba ni mzoefu wa kutosha, kitu ambacho klabu ya Wekundu Msimbazi kwa sasa inamhitaji ama inahitaji kipa wa namna hiyo. Wakati akiwa kwenye kikosi hicho cha timu ya taifa alikuwa na nyota wengine wanaowika kwa sasa kwenye soka duniani wakiwemo Richarlison de Andrade wa Tottenham, lakini pia akiwemo Douglas Luiz wa Aston Villa, Lucas Paqueta wa West Ham na pamoja na Gabriel wa Arsenal. Uzuri zaidi ni kwamba uwezo wa Luiz wa kutumia miguu yote kwenye kupiga mipira pia nje ya kudaka michomo inambeba, kwani inaonekana ni kama vile klabu ya Wekundu wa Msimbazi imeamua kuwajibu ya klabu ya Yanga ambapo wanajivunia sana Diarra anayesifika kwa kuwa na uwezo mkubwa wa kuweza kupiga pasi na kuweza kuichezesha timu uwanjani. Chanzo makini sana kutoka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi kimeeleza kuwa Simba tayari imekwisha kumtumia mkataba Kakyu aliyeko Brazili, na akiridhia basi kusaini mkataba huo ataambatana na kocha Robertinho aliyekuwa mapumzikoni ama ambaye yuko mapumzikoni nchini humo kwa ajili ya kuja Tanzania kujiunga kwa ajili ya kwenda kambi ya maandalizi ya msimu ambayo inaelezwa kwamba itakuwa pale Uturuki. Sambamba na kipa huyo, Simba imeendelea na usajili na wa wachezaji mbalimbali na maeneo mengine, na hadi sasa tayari imeshamsainisha mkataba wa miaka 2 winga Mkameruni. Huyu tutakuletea ni nani na tutakujuza kwenye taarifa yetu ambayo inakuja, ambaye aliweza kuibuka kuwa mfungaji bora kwenye ligi yao akimaliza akiwa na mabao 17. Kazi yetu ni kuhakikisha kwamba unapata taarifa na sisi tunakusogezea taarifa hizo kwa undani zaidi. Hivyo ni kwamba klabu ya Wekundu Msimbazi tayari imekwisha kuanza mazungumzo na Luis Kakyu, lakini tayari pia wamekwisha kumtumia mkataba ambao endapo atausaini basi atarudi nchini akiwa na kocha Robertinho kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anakwenda Uturuki kambini na kuweza kujinoa na kujifua kwa ajili ya michuano mbalimbali ambayo inakuja katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Lakini pia nikukumbushe wewe mtazamaji, baada ya kuna majina ambayo pia yalipendekezwa, majina ya magolikipa, lakini kuna vilabu ambavyo viliweza kugoma kuwatoa magolikipa wao, hivyo klabu ya Wekundu Msimbazi ikaamua sasa kugeukia upande huu ambapo wanamhitaji Mbrazili huyo ili aweze kuitumikia klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Taarifa hizi tutakuletea kwa undani zaidi. Hakikisha unabaki hapa na hakikisha umesubscribe na kuigusa alama kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu zote za msingi ambazo tunakuwa tunaziweka kila zinapojiri. Simba sasa wameamua kuleta, wanasema wao wanaiita bullet proof na sio screen protector. Wacha tuone, na sisi tutakuwa tunaendelea kukusogezea taarifa zetu zote. Kwa ufupi sana basi naomba nipitie maoni mbalimbali ambayo yamekuwa yakitumwa na wadau mbalimbali ambao wanaifuatilia Zoomer Online TV kwa ukaribu zaidi, lakini pia kama ukutuma basi una nafasi ya kufanya hivyo, weka comment ya kwako na maoni yako, na mimi moja kwa moja nitakuwa ninayasoma kupitia hapa hapa Zoomer Online TV. Huyu anaitwa Emmanuel Eldins. Emmanuel anasema amepiga tu makofi, ameweka emoji za makofi, asante sana. Huyu anasema anaitwa Jonas Zabron, anasema kabla ya Manula alikuwa Juma Kaseja. Haya, swali hili nitakuja na majibu yake. Haya, asante. Huyu anaitwa anasema Shigera, mambo haya. Ameandika hivyo, sijui anaitwa nani, Klisi Shigera. Haya, Shigera, mambo ni poa. Haya, huyu anaitwa, anajiita user hivyo tu, user ngapi ngapi, manamba namba ya kutosha. Anasema mimi ni Simba damdam jamani, Moses Phiri, Clatous Chama, Chota Chama abaki, Mkude Jonas, Kibu Dennis Prosper abaki na kadhalika. Jambo la kusikitisha ni kwamba Mkude hatunaye tena. Haya. Huyu anaitwa Kadir Nasoro. Kadir Nasoro anasema Simba nguvu moja, naipenda sana, akaweka na kopa hapo, asante. Huyu anaitwa tena user na manamba namba ya kutosha hapo, anasema Moses Phiri alipata majeraha Simba ikicheza na Kagera Sugar kule Kaitaba. Asante sana, swali hilo lilishajibiwa na mshindi alishakula zawadi ya kwake. Huyu anaitwa Saidoma anasema Chama tunaomba msimuuze please viongozi wa Simba. Haya, asante. Huyu anaitwa user na manamba namba ya kutosha hapo, amesema uongo. Haya, uongo huo. Haya, huyu anaitwa user tena. Hawa user hawa. Anasema unaanza upya, mimi nipo pale pale. Haya, amesema hivyo na akacheka, sijui alimaanisha nini. Huyu anaitwa tena user anasema Chama aende zake. Haya, asante. Huyu anaitwa Sport Leo TV 111 anasema good work. Haya, asante, karibu sana. Huyu anaitwa Marco Malinho anasema usajili kipa wetu Mungu anasema usijali kipa wetu Mungu atakuweka sawa, utarudi uwanjani. Amesema kuhusu Aishi Manula, asante. Huyu user mwingine anasema Simba inahitaji Kipa na beki wakati, ila Boko na yeye aachwe. Haya, wamesikia bila shaka. Huyu anaitwa Ramadhani Rashid anasema kipa aliyekuwepo kabla Manula ni Mohamed Mwameja. Haya, endelea kujibu swali hilo tuliweka hapo na utapata zawadi. Huyu anaitwa Shahar the Great. Shahar the Great anasema Daniel Agei, bila shaka amejibu pia swali hilo lilouliza goalkeeper aliyekuwepo kabla Manula. Huyu anaitwa Yuza anasema tupe burudani. Haya, asante. Neema Rafaeli anasema Moze jamani. Haya, amesema hivyo ni baada ya Moze kuhusishwa na TP Mazembe. Huyu anaitwa Theonas Mkoba anasema Munish Dida amejibu swali. Haya, tutamtaja mshindi, bila shaka utakuwa umepata zawadi yako, unapata zawadi yako. Haya, huyu anaitwa Yani anasema ni Theonas tena Mkoba anasema yani nyie Simba viongozi, ole wenu mkimwachia Moses Phiri mtajuta kama mlivyojutia tambo ya Misi. Kwa kweli hatutawasamehe kabisa. Ameweza kusema hivyo. Abdallah Mnyiwe anasema Kaseja. Haya, ametaja hivyo. David Watson anasema aliyemuumiza Moses Phiri alaaniwe, maisha yake kisoka yaishie hapo hapo, asiwe na mafanikio yoyote kisoka ndani na nje ya nchi hii, maana hakuwa na nia nzuri kwa mchezaji wetu kipenzi. Haya, amesema hivyo. Huyu anaitwa Henry Wilbert anasema Simba taifa kubwa. Haya, asante. Huyu anaitwa Ridhiwani Ramadhani anasema Ivo Mapunda, amemtaja golikipa huyo. Haya, huyu anaitwa Frederick Pembe anasema kipa wa Simba alikuwa Dida Mnishi, ndiyo alimpisha Manula Aishi. Haya, tutasema mshindi ni nani? Haya, muda si mrefu tutasema. Haya, huyu anaitwa GSD Technician Service inasema Juma Kaseja. Haya, huyu amesema hivyo. Jacobo Mwaigomele anasema Juma Kaseja. Haya, asante sana, amesema hivyo. Huyu Emmanuel Ngunda anasema Dida, amemtaja Dida. Haya, huyu anasema anaitwa Chazi Lihege kama sijakosea. Anasema naona bora hata mkamuuza Sako lakini sio Phiri. Haya, ameandika hivyo. Haya, huyu anasema anaitwa, ameweka tu @FA nini nini hiyo, anasema hapana, wote wazuri Phiri pamoja na Sako. Haya, huyu anasema anaitwa Charles tena anasema jamani, hivi Simba mna tatizo gani hadi kumwachia Phiri? Msifanye makosa, huyo mchezaji Phiri ni world class. Ameandika hivyo, asante. Huyu anaitwa Jonathan anasema Simba mnamwachaje mshambuliaji mkubwa Mhindi, mbona anapoteza fedha? Ni vigumu kupata mshambuliaji kama Phiri, wapeni Mazembe silaha. Haya, kazi ipo. Huyu anaitwa Hussein Mponda anasema bora waachane na Baleke abaki Phiri. Ameweza kusema namna hiyo. Basi nikushukuru ambaye umeweka comment ya kwako na mimi nimesoma kama ulivyoiweka. Hakikisha unaweka comment na mimi nitakuwa naisoma. Hakikisha pia umesubscribe na kuigusa alama ya kengele na kujiunganisha na familia hii kubwa ya kiburudani pamoja na ya kimichezo. Kwa sasa mimi nikutakia wakati ulio mwema sana, lakini wale ambao wamejibu maswali na wamepata na nimewatumia ujumbe kwamba waweze kuweka mawasiliano yao, ni vizuri wakafanya hivyo ili waweze kupata zawadi zao. Lakini endelea kujibu swali ambalo bado linaendelea la kwamba ni golikipa yupi ambaye aliweza kumpisha Aishi Manula ama aliyekuwa kwenye msimu mmoja kabla ya Aishi Manula kuweza kujiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Jibu swali hilo tafadhali uweze kujishindia zawadi, na kisha unapojibu basi unaweka mawasiliano kwako. Lakini pia naweza kukuweka moja kwa moja kwenye familia hii kubwa ya Zoomer Online TV kwa kukuunganisha moja kwa moja na grupu letu ambalo litakupa taarifa zote ambazo wewe unazihitaji za kiburudani pamoja na za kimichezo. Karibu, endelea kusalia nami, lakini pia endelea kuifuatilia Zoomer Online TV. Kwa heri kwa sasa.